لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama mlivyolisikia tangazo kutoka kwa mashekh zangu ni kwamba leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tutaanza kuzungukia darsa letu la tafsiri ya Qur'ani, na tumechagua darasa hili ndugu zangu kutokana na umuhimu wake, kwa kuwa daraja ya Allah na mnavyo ilivyo juu kuliko vyote, bila shaka na maneno yake Allah tabaraka wa taala yako juu kuliko maneno yote. Huwa akakuta barua imeandikwa kwa lugha ya Kichina, na yeye ni Mrundi, hajui Kichina, lakini katikati ya barua, katikati ya maandishi pameandikwa 1 na 06 kisha na S na mistari miwili. Inamaanisha nini? Milioni 1 ya nini? Ya dolari. Lakini barua imeandikwa Mkichina, Mkishinwa, ila tu hizo herufi ndo kaziona. Hivi kweli huyu mtu atasinzia kweli hiyo siku bila kuelewa kinachozungumzwa ndani ya barua kweli Waislamu? Inawezekana kweli? Mimi nawaza atapambana kufa na kupona, hata kwenye embassy ya Uchina ya Washinwa atakwenda kule. Akimwona Mshinwa anapita kidogo, ingalau msogelee, niha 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 argomana hii, kisha msogezee ile barua. Falmuradi Mchina amsomee. Hiyo ni jitihada ya kwanza. Mbili, hivi kweli wakati yule Mchina atakuwa anamsomea anamfasiria Mkiswahili au Mkirundi au Mkifaransa au Mkiingereza, hivi kweli huyu jamaa atasinzia kweli? Jamani Waislamu, atasinzia kweli? Na yeye anatafuta ajue nini ile dala milioni 1 inasemaje, ni yake imetumwa au ni aje? Hawezi akasinzia, waja wa Allah, atafuatilia kwa makini. Haya ni mambo ya kidunia ndugu zangu Waislamu, yanatunyima usalama, yanatunyima amani ndani ya nafsi. Imekuwaje ndugu zangu Waislamu, kunako maneno ya Allah tabaraka wa taala, Muislamu anaridhika kubaki hivyo hivyo, hata sura ambayo anaisoma kila siku, Suratul Fatiha, haelewi hata maana yake, lakini ameridhika tu. Kwa hivyo waja wa Allah, kuna umuhimu wa sisi kuelewa tafsiri ya kitabu chetu. Ni ujumbe kutoka kwa mfalme wetu, kutoka kwa mpenzi wetu Allah. Aje Muislamu unaridhika kuishi hujue kinachozungumzwa ndani ya kitabu? Ndiye maana iko haja ndugu zangu tufuatilie darasa hili, na nikawa nimechagua hichi kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Nikawa nimechagua hichi kitabu, ndicho kitabu ambacho Tutakwenda nacho insha Allah, na kwa neema zake Allah navyo vitabu vitatu nyumbani, mfano wa hivi, barakallahu fikum, mfano wa hivi. Kwa hivyo wale ambao ni wanafunzi wenzangu watakaopenda tushirikiane katika kufata ili darasa insha Allahu taala, wiki kesho nitawaletea zawadi insha Allahu taala. Lakini leo hatutoanza kwenye kitabu chetu, tutakuwa na kama utangulizi, ndugu zangu Waislamu, kama introduction na ufunguzi wa darsa letu. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kitabu cha muujiza. Allah tabaraka wa taala ameisifu Qur'ani kwa sifa nyingi. Ukienda katika Suratul Hijri aya ya 87, Allah tabaraka wa taala ametuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Allah anatusifu kitabu chake, anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani, anamwambia nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uhakika tulikupa saba katika surati Al-Fatiha. Allah akaziita ni saba al-mathani, aya saba zenye kukaririwa kaririwa. Kisha Allah tabaraka wa taala akaisifu Qur'an akasema wal Qur'an al-azim,